Saadun,
You good? Alhamdulillah.
mambo vipi?
Ah, safi kabisa bosi.
Mambo yanaenda full tank bwana, bwana una nguvu eh?
Mungu ni mwema. Safi kabisa. Ah, si asante sana.
Wangu mimi nilikuwa naangalia ile mechi ya Yanga ile siku ile, pale ndo nilivyothibitisha energy unayo.
Na asante sana bosi wangu.
Huwa unafanya nini kupata energy kama ile?
Ah, mazoezi. Mazoezi ya. Mazoezi nafanya, mazoezi tu ya. Labda na vyakula na kupumzika vizuri ya.
Bwana wewe umecheza mpira nje ya Tanzania, kama sikosei ilikuwa ni Uarabuni eh? Ni Serbia.
Serbia.
Bwana, hivi umejifunza nini ulivyocheza Serbia na sasa hivi uko Tanzania?
Serbia ni level kubwa. Yeah. Ni level mbili tofauti. Tanzania na Serbia ni level mbili tofauti ya. Serbia ni Europe, huku ni Africa. Yeah, kwa hata uchezaji wake ni tofauti.
Kuna mambo gani ambayo tunafanya huku alafu ukienda huko kwa wenzetu ukifanya huko wanakushangaa?
Nahisi ni aggressive. Ukiwa tu aggressive wazungu, kitu ambacho wanakosa ni sisi wa Afrika tumejaliwa nguvu. Yeah. Yeah, nahisi ni hivyo tu.
Wao kawai soft.
Yeah, wao soft na wao wana believe kwenye mbinu ya kwenye ubora. Yeah.
Malengo yako msimu huu ni yepi ndani ya kikosi cha Azam?
Malengo yangu ni kuweza kufanya bora zaidi. Yeah.
Simple, unaamini inawezekana?
Yeah, inawezekana, kwa nini isiwezekana? Inawezekana kufanya bora msimu huu.
As a team kiujumla, malengo yenu ni yepi msimu huu?
Kama msimu uliopita malengo yalikuwa waliweza kufanya wakapata nafasi ya pili, basi na msimu huu malengo yetu ni kupata nafasi ya kwanza.
Huwa unatazama mechi za ligi kuu nje na Azam, yani Azam ikishacheza ligi huwa zinaendelea, huwa unazikaa unaziangalia?
Naangalia sana washikaji zangu.
Kwenye raundi hizi 10, mechi gani ambayo ilikuvutia nje ya mechi ya Azam?
Mechi ambayo imenivutia. Yaani ukiacha mechi na Azam au?
Mechi za Azam, yani ukao unaangalia hizi mechi zingine zingine, timu zingine zingine, mechi gani ambayo ilikuvutia sana uishuhudia ukasema hii mechi natamani hata mimi ningekuwepo humu ndani?
Mechi ambayo imenivutia. Yaani Azam au ukitoa Azam?
Nje ya mechi ya Azam, yani ukiwa unatazama tu, yani Saadun akiwa sasa kama mimi nje na mpira, yani nimekaa nyumbani natazama game kwenye mechi hizi 10, mechi gani ambayo imekuvutia?
Nje ya mechi na Azam. Mechi ya Mashujaa na Simba.
Ile ya Simba anashinda 1-0.
1-0 ya. Yeah.
Nini ambacho kilikuvutia kwenye ile game?
Mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa bora sana ya. Timu zote mbili zilikuwa zinacheza vizuri, ya, zinashambuliana ya. Kwa hiyo ilikuwa mechi bora sana.
Ukiwa na Azam msimu huu, ni mechi ipi ambayo ni bora kwenu? Yani mechi ambayo kwako wewe unajua kuna kile kitu always tunafanya vizuri, lakini kuna kile kizuri ambacho daima unakikumbuka.
Nahisi mechi zote kwetu bora ambazo tumecheza Azam zetu zote bora yeah.
Mimi nataka mechi moja tu ambayo kwako wewe unaikumbuka sana.
Mechi ambayo naikumbuka sana mechi ya KMC ya Yanga yeah.
Ni mechi ambazo unazikumbuka. Mchezaji gani mkiwa kambini ana vituko vituko hivi, yani ukikaa ukawi kucheka?
Pasco Msindo yeah.
Msindo.
Faisal Foba.
Yani ni wana vitu vitu vingi
Wanapenda sana matani yeah.
lakini huwa mna enjoy
Sana sana.
wakiwa ndani ya uwanja au nje ya uwanja, ni wachezaji wa aina gani?
Ukiwa ndani ya uwanja ni watu wachezaji ambao wanakuwa serious na kazi, wakiwa nje ya uwanja wanafurahi yeah.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwenye ligi yetu?
Ligi yetu kwanza sasa imekuwa bora sana, inazidi kukua. Na ligi yetu sasa hivi imekuwa ya 4 au ya 5 sikosei katika Afrika nzima. Yeah, nahisi ligi yetu imekuwa bora sasa hivi, hata mechi zote zinaoneshwa. Yeah, wachezaji bora wapo. Yeah.
Ushawahi kuiogopa mechi?
Hapana. Zamani labda wakati naanza kucheza cheza, lakini sasa hivi hapana.
Popote pale weka twende, kitakachopatikana hicho hicho.
Yeah, Yeah.
Bwana, nje ya uwanjani Saadun ni mtu aina gani?
Basi bwana, mimi Mimi nakaa sana ndani. Muda mwingi sana nakuwa na familia yangu ya.
Sio mtu wa huko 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 huko.
Na hapana, hapana, hapana. Sio mtu wa kuranda kabisa. Sio mtu wa kuranda kabisa.
Sio wala yuko Magomeni, yuko Kinondoni, yuko Mbagala.
Hamna, hamna, hamna. Mimi muda mwingi na nikitoka kama hapa mazoezini kwangu naenda.
Unaenda kutulia.
Kutulia kwangu.
Kitu gani umejifunza kwenye mpira huu wa Tanzania?
Vitu vingi, vitu vingi toka nimeanza kucheza mpaka sasa hivi najifunza vitu vingi. Yeah. Naendelea kujifunza bado.
Mwalimu yupi ambaye amewahi kukufundisha unamkumbuka sana?
Zuberi Katwila. Yeah.
Ukiwa EF.
Katwila, Dennis Kitambi, Hans for Chance wa Singida, Habibu Kondo, nani, Salum Mayanga.
Kocha gani ambaye alimtambulisha Saduni?
Katika ligi yetu, si ndio?
Ya, maisha tu haya ya mpira, yani kocha gani ambaye unaamini, yani ile moment kwamba hapa sasa ndo natoka hivi, safari ishapaa hiyo tunaondoka.
Nimepita kwenye mikono ya makocha wengi sana. Yeah. Makocha wengi sana wamenifanya mpaka sasa hivi nimekuwa bora.
Miongoni mwao ndo Katwila.
Yeah, Katwila miongoni mwao ya.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana bosi wangu.